Kwenye tutorial tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza wedding poster, save the date poster. Yeah, hii ni kazi kabisa ya mteja na ninakualika na ufuatane nami kwenye tutorial step by step. Material nimekuwekea hapo chini kwenye description, unaweza ukaenda ukadownload na uka practice jinsi gani ya kufanya. Basi fuatana nami hadi mwisho wa hii tutorial. Ukiona kuna thamani na kuongezea, kuna kitu umejifunza, usiwe mchoyo wa kusubscribe, wa kulike na kucomment kwa ajili ya kusupport growth ya hii channel yetu. Fuatana nami hadi mwisho wa hii tutorial. Nitakuja kwenye kufungua new and then hapa nita set 1080 width, 8 1080, resolution nitaweka 300, alafu nitakuja nita click okay. Nikishamaliza kwenye hii hapa nitakuja nita add solid layer. Nikija nikiadd kwenye solid color nitakuja nita change hii hapa color code nimekuwekea hapo kwa chini kwenye description, unaweza kaenda uka download. Ukacopy tu na kwenda kupaste. Kwa hiyo mimi hizi ndo color code ambazo natumia. Kwa hiyo hapa ya kwanza tayari imekaa, alafu nitakuja nitailock layer yangu. Nitakachokuja kufanya cha pili itabidi nije ni import picha. Picha pia material yote hapo hapo chini kwenye description unaweza kutumia picha kama hii au picha nyingine ya mteja wako. Kikubwa mimi nataka nikuonyeshe tu concept jinsi gani ya kufanya. Nikishaweka picha yangu hapo utaona ina background nyeupe, mimi nitakuja nitaondoa background. Kwa nitakuja kwenye selections, alafu nita click kwenye select subject. Artificial intelligence ya Photoshop ita detect kama hivyo, and then utaona imenifanyia selection, alafu nitakuja nita click kwenye mask, kitu kama hicho. Yes, nikisha click kwenye mask nitakachokuja kufanya nitakuja nita resize hii picha yangu hadi kwa kiwango ambacho nitaona hapa itafit, maana hawa ndo main object wetu kwenye hii artwork ambayo tunaenda kufanya, ambayo tunafanya. Alafu nita click okay. Pia hii hapa nitakuja nitailock. Cha tatu itabidi nije niweke gradient. Nitakuja hapa, nitabofya hapa, alafu nitakuja kwenye gradient. Kwenye gradient utaona hapa gradient yangu ni nyeupe kama hivi, alafu mimi nitakuja nita change. Color code ziko hapo pia, unaweza ukachukua tu mtu wa Mungu ukapaste. Kwa hiyo nitakuja nitazicopy kama hivi, nita click copy, alafu nikisha click copy nitakuja nitazipaste hapa hizi color code, alafu nita click okay. Yes, nikisha click okay kama hivi kwenye color code zangu nimepaste. Usihangaike na hivi vitu, na huku ili upate matokeo mazuri utakachokuja kufanya unaweza ukaja ukaduplicate. Mimi nimeduplicate mara tatu. Yes, hii gradient yangu kikubwa. Kwa nini nimeduplicate? Nitaka huku paje pafichike sana, lakini gradient yangu ikienda themes. Kwa hiyo nitakuja nitashika shift, nitazimaki hizi zote tatu, alafu nitakuja nitaziweka kwenye group moja, nitakuja nitaroki. Nitarudi tena hapa hii nyuma ya background yangu, I want niongeze vitu vingine zaidi. Kwa hiyo nitakuja nitaweka hii picha yangu tena nyingine, nitadrag tu kama hivi, nitakuja nitaipaste hivi, alafu nita resize a little bit kama hivi. Hii hapa ni maua maua maravu vizuri, alafu nitakuja nitapiga okay. Nitakachokuja kufanya kwenye hii picha itabidi nije nipunguze opacity kidogo, ambapo mimi nitapunguza hadi kiwango cha 46 hivi. Yes, vizuri. Kikubwa tu mimi nataka nipate simple poster lakini ambayo inapendeza good. Nitakuja nitaweka hadi kiwango hicho hapo. Sawa. Alafu kwenye hii subject wangu hapa nitakuja nita unlock, nitamuadjust kidogo kwa chini. Yes, vizuri. Alafu kwenye hii hapa sasa nitakuja nita rock pia. Nikisha rock hizi layer zangu nitakuja sasa nita add text. Kwenye hapa nitakuja nitaweka text yangu moja ya save the date. Kwa hiyo nitaandika save the date. Yes. Hii font pia nimekuwekea hapo chini kwenye description, unaweza ukaenda tu ukadownload tu vizuri. Nitakuja nita resize kwa kiwango hicho hapo, and then nitakuja nitaiweka mahali hapa. Kwa vile ipo juu, ipo chini ya hii group, nitakuja nita drag, nitaiweka kwa juu. Utaona imeappear huku juu. Nitakachokuja kufanya, nitakuja pia kwenye hii color code yangu ya kwanza ambayo nilitumia kwenye background pale, nitaicopy tena. Alafu sasa hii text yangu ambayo ipo juu hapa itabidi niipe hiyo color. Kwa hiyo nitakuja nitapaste color code zangu, utaona kinachokuwa kikitokea. Nitazoom kwa kiasi kidogo and then nitakuja kwenye hii blending option, alafu nitakuja kwenye hii nitakuja nitaiongezea ka stroke. Nikiongeza just a stroke kama hivi, stroke ile pia itabidi iwe color code the same na text, kwa hiyo zifanane. Kwa hiyo color code ya stroke na color code ya color niliyofill kwenye text zangu zifanane. Nimeweka 2. Unaweza tukabalansia kikubwa upate kitu kizuri. Alafu nitakuja nita add bevel and emboss. Nikiadd bevel and emboss utaona ka effect kanakotokea. Kwa hiyo hapo kwenye bevel and emboss pia inabidi nipo nije ni control eza nikapunguza from 8 6. Alafu nikaja kwenye dips pia nika adjust kidogo, nika adjust kidogo kwenye depths vizuri hadi 63. Mimi kwangu hiyo ni genuine, nitakuja nitapiga okay vizuri. Nitakachokuja kukifanya save the date, hilo neno limekaa mahali hapo. Vizuri. Nitakachokuja kufanya inabidi nije ni add pia text date sasa, ambapo hii sherehe itakuwa ni tarehe 7. Nitakuja just nitamaki kitu kama hivi. Acha kwanza tuweke white color ili sije kukuchanganya. And then font ya hiyo date pia nimekuwekea hapo chini kwenye description, unaweza kaenda tu ka download. And then nitakuja nitatumia inaitwa Sweet Vastens. Nitakuja nitaicopy. Alafu nitakuja hapa kwenye sehemu ya font nitamaki hivi, alafu nita paste. Font yangu ni hapa. Nitakuja just nitachoose hii hapa. Nikisha choose hii hapa, nitakachokuja kufanya kwenye hii hapa nitakuja kwenye branding options cha kwanza. Nikishakuja kwenye branding option kama hivi, nitakachokuja kufanya nitakuja kwenye stroke. And then stroke hapo utaona imeweka just 2, lakini color code ya stroke na background zinafanana. That's why pengine usione matokeo. Ila hapa kwenye preview unaona kuna ka stroke kameongezeka. Mimi nita click okay. Alafu nitakaja kuja kufanya kingine cha pili kwenye hii hapa, nita right click, nitarudi kule kwenye branding option. Nitakacho kuja kufanya nitakuja nita add bevel and emboss. Nikiadd bevel and emboss utaona text yangu the way ilivyo appear. Yes, setting unaweza ukabalansia, lakini mimi nitaziacha hivyo hivyo, nita click okay. Lakini matokeo mazuri pia nitakuja nitaondoa fill kabisa. Yes, utaona kana vile zinafanania na background, lakini bado ni text yangu ninaweza nikaisoma. Nitakuja hii hapa kwenye text yangu hapa, nita duplicate, nitashika alt nikitaka kuduplicate hapa, alafu nitakuja nitaandika September. Kwa hiyo nitaandika sept namna hiyo. Alafu nitakuja pia kwenye mwaka nitaduplicate hivyo, alafu nitakuja nitaandika 2024 vizuri. Kwa hiyo nikishaandika hivi 2024 Septemba, unaona yanalingana. Alafu sasa hii hapa itabidi ndo nije ni resize iwe kubwa kuzidi hizi zingine. Nitakuja nita resize kitu kama hiki, nitakuja just nitaiweka hata hapo hivi, and then nitakachokuja kukifanya nitakuja nitazimaki hizi zote, nitakuja sasa nitashika shift ili ni resize nipate kitu kizuri, kitu kama hiki hapo vizuri. And then utaona sasa kuna hii inasema save the date ni tarehe 7 2020 Septemba 2024. And then hapo unaweza ukaja ukaadd details zako, kwa vile mimi nilikuwa nishaziandaa details za bibi harusi na bwana harusi ni nini detail, unaweza ukaja ukazipachika kitu kama hicho. Yes, good. And then unakuwa umepata kitu kama hiki. Basi kama kuna kitu umejifunza, basi dondosha like hapo, comment, subscribe channel yetu, support grows. Jina langu mimi naitwa Motoka. Tembelea tovuti yetu ya www.epenq.com kununua kozi zetu, na kwa huduma za graphics guys, msiache kututafuta. We are freelancer graphic designers. Yes, tutafute tukufanyie kazi zako za designing, printing, branding, marketing zote.